Habari yako mama?
Safi, hali vipi?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Sabrina.
Mama Sabrina, habari ya biashara kwanza.
Nashukuru.
Ndio. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na barabara ya juu ya flyover ambayo imefunguliwa kwa siku ya leo?
Nimefurahia sana.
Ndio. Kwa nini?
Maendeleo mazuri. Tunapita juu. Ndio hayo maendeleo tulikuwa tunayataka, tumeyataka basi amefikia.
Okay.
Na mzee wetu aendelee kutuendeleza vizuri tena na vingine vijavyo.
Sawa sawa. Wakati Mfugale yupo na anazindua eneo hili, anaifungua hii barabara, ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Okay. Ulijisikiaje kuhudhuria wakati Mfugale anairuhusu barabara hii ianze kupitika?
Nilijisikia raha sana. Nilijisikia raha.
Nini ambacho unaweza ukawaambia Watanzania hasa hasa ukichukulia mfano wa barabara hii ambayo imefunguliwa leo?
Watanzania wenzangu, tuendelee kuifurahia barabara yetu. Basi tuendelee kufurahia na rais wetu pia. Aendelee kuleta mambo mazuri. Mimi nimefurahi sana.
Yaani shwari, mambo safi
Shwari, haina shida. Mambo poa. Yaani tuko poa. Kula yake huyo jamaa nitampa.
kabisa. Sawa sawa.
Yaani bila shida.
Mimi nikushukuru sana.
Au sio?
Au kuna chochote ambacho unataka kumwambia Magufuli leo? Mwambie. Kama ulikuwa unatamani kumwambia kitu na ukakosa nafasi, sasa chukua nafasi hii mwambie Magufuli leo, tena mnyoshe na kidole kabisa ukimwangalia.
Magufuli wewe. Kwanza mimi nakupenda sana. Yaani sana rais wangu. Yaani nakufurahia yani hivi. Yaani hivi. Uendelee kutujenga, uendelee kutupenda na nchi wako. Yaani sisi tuko poa. Tuko pamoja na wewe. Yaani uwe na amani. Nchi yako iko poa.
Una uhitaji wowote ambao ulikuwa unatamani kabisa kumwambia Magufuli kwamba Magufuli, yani ningepata nafasi ya kukutana na Rais Magufuli leo ningemwambia hiki? Hebu mwambie kwa sababu anatazama Global TV.
Yaani Magufuli rais wangu, yaani siku ya kukutana na wewe nikupe mkono wa hongera sana. Yaani umejitahidi na uendelee kujitahidi. Nakupenda sana rais wangu.
Mama nani anaongea hapa?
Mama Sabrina.
Mama Sabrina mwenyewe, mama la mama.
Mama Sabrina, mama la mama, muuza matunda wa Ubungo maarufu. Ubungo Terminal.
Hivi utajisikiaje kama ukimuona Magufuli anashuka hapa? Maana atakuja kufungua hii barabara, atakuwepo, atazungumza, alafu akaja kwenye meza yako hapa akachukua matunda na nini, utajisikiaje? Na mwambie basi, alafu mkaribishe kwenye matunda kwamba utamwandalia matunda gani?
Magufuli nitamwandalia maparachichi, ndizi, embe, yani matunda kama yote. Nitafurahi sana kikaribia hapa, nitampongeza sana Magufuli. Nashukuru sana kwa kutupa nafasi, kwa kutugea omu ya kufanya biashara wananchi wake. Yaani mimi nimefurahi sana.
Ni kitu gani ambacho unakifurahia sana kwa Magufuli? Yaani sana ukafurahi sana. Maana nakuona unacheka, unatabasamu.
Yaani nafurahi kwamba Magufuli amani. Tumetulia kwenye biashara, unakuja vizuri, yani unasema kabisa natoka nyumbani na kuja ofisini. Jamaa da huyu amejitahidi sana. Sio kama enzi ya zamani nginja nginja. Pilika pilika. Lakini sasa hivi ninatulia, tunaona afya zetu ziko njema.
Nimekuona hapa kidogo ulikuwa unaota kidogo, unalala kidogo.
Uliniona?
Nilikuona kidogo unavuta upepo kidogo, unafumba macho kidogo.
Sasa sina furahi kwa jamaa yetu alivyotufanyia. Yaani katugea nafsi zimetulia.
Kipindi cha nyuma.
Sasa ilikuwa sio poa. Mvurugano mkubwa. Hamna raha kabisa. Lakini sasa hivi tunashukuru, japokuwa kidogo tunashukuru sana, tuna amani.
Japo kwa ufupi, wewe unahisi kipindi cha nyuma kulikuwa na nini? Yaani kulikuwa na tatizo gani?
Sasa nimesahau. Nimesahau kutoka na ujamaa alotufajiri yale ya nyuma yote mimi nimeacha. Naangalia rais wetu sasa hivi jinsi anavyotupeleka.
Okay. Sawa sawa.
Una jambo gani pengine la kuambia Watanzania hasa kuhusiana pengine na miundombinu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaifanya?
Jambo la kuambia Tanzania wenzangu, tuendelee kuipenda sana nchi yetu, tuendelee kumpenda rais wetu. Yaani Mungu amweke sana. Amweke na endelee kumweka sana.
Unaweza ukatuonesha mfano wa tunda ambalo rais akija unaweza ukamwandalia? Mfano wa tunda lako tu mojawapo ambalo rais akifika unasema da, baba beba haya.
Tuandalia ndizi kidogo, parachichi kidogo hapa. Tunamuonyesha rais wetu. Akija rais wetu tunaendelea kumpongeza na kuendelea kumpa matunda.
Wacha.
Mimi nimefurahi sana. Tuna amani sana.
Kabisa. Na biashara inakwenda.
Tunashukuru inaenda.
Wacha. Mimi nikushukuru sana.
Haina shida.
Asante sana.
Hata mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Niko poa kabisa.
Haya, asante.
Tanzania wake Magufuli.
Wacha. Mama wa nguvu.
Mama wangu.
Mama la mama.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam, anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.